ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi chetu ambacho bado tuko katika maadili mazuri, maadili mema ya Uislamu. Na leo biidhnillahi taala tulikuwa katika sababu au njia ambazo lao tutazifuata yatafanya maadili yetu yawe mazuri. Na leo tuko katika njia ya nne au sababu ya nne, nayo ni mutalaatu siyari ahli alfadli wassalah wa arbabi alkhairi walfalah. Nasema ni kujua na kupitia maisha ya watu wa fadhila, watu watukufu, na watu ambao ni wazuri, na watu ambao wamekuja kurekebisha, na vile vile watu wa khairi na watu wa ufanisi yani. Na hii ni kwamba fafi siratihim, katika kujua na kutambua na kufahamu na kuyasoma maisha yao, ma yuinu ala tamathuli akhlaqihim, ni jambo ambalo litakusaidia wewe, watuinuni, na litanisaidia mimi katika kutekeleza na kufuata maadili yao, watibai nahjihim fa ahrisu ibadallahi, na vile vile kufuata miondoko yao na mifumo yao. Kwa hivyo kuwa na pupa, kuwa na hamu, ibadallah, waja wa Allah, ala an tuallimu auladakum sirata sahabati wattabiina. Fahamuni, najueni, najikiteni ya kwamba enyi waja wa Allah, kuwafundisha watoto wenu au tuwafundishe auladana, watoto wetu, sirata sahabati, sira maisha ya masahaba na vile vile waliofuata masahaba. Kwa sababu katika kupata, unaposoma sira au maisha ya Abu Bakar as-Siddiq au Umar bin al-Khattab au Uthmana bin Affan au Ali bin Abi Talib au Saad bin Abi Waqqas au bin Malik au Az-Zubair bin al-Awwam au Talha bin Ubaidillah au Sa'id bin Zaid au Abdurrahman bin Auf au Abu Ubaida Amir bin Abdullah Al-Jarrah radhiyallahu anhum ajma'ina, utapata kwamba katika kusoma maisha yao yatatusaidia sisi sote katika kuangalia yale mema yao, kuangalia yale mazuri yao, kuangalia zile tabia zao, kwa sababu hutamzungumzia mtu yoyote, maisha ya mtu yoyote, ni lazima vile vile uzungumzie mazuri yake, uzungumzie mazuri yake, uzungumzie mema yake, uzungumzie ubora wake, uzungumzie fadhila zake. Na hapo katika kuzungumzia hayo yatakupeleka wewe katika maadili yaliyokuwa nayo. Unapomzungumzia Abu Bakar as-Siddiq, unamzungumzia ukweli wake na kusadikisha kwake. Unapomzungumzia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, unamzungumzia kupambanua kwake baina haki na batil. Unapomzungumzia Uthman bin Affan, unazungumzia kuhusu haya yake. Unapomzungumzia Ali bin Abi Talib, unazungumzia ushujaa wake na elimu aliyokuwa nayo. Na unapomzungumzia Saad bin Abi Waqas, unazungumzia kuhusiana na kujibiwa dua yake, na kwa nini dua yake ilikuwa ikijibiwa. Alikuwa amejikita sana katika kufanya yaliyo ya halali, chakula chake kiwe ni cha halali, mambo yake yawe ni halali, mambo yake yote akajikita katika uhalali, na hapo ikawa ni mwenye kuitikiwa dua zake anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Na vile vile unapoangalia tabiina, wanafunzi wa maswahaba, basi pasi na shaka yoyote utaingia katika maadili yao na kujua mazuri yao na mabora yao. Na unapojua maadili yao, basi hayo yatakusaidia katika kufanya bidii na kujitahidi kuangalia ya kwamba umejikita na wewe vile vile kuwaiga katika hayo maadili na mambo yao ambayo ni mema na mazuri. Biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kwetu ni kusema subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.